Yes, bwana Gossip Table, karibu sana ndani ya 69 Media, mimi naitwa Double 13.
It's a girl Sammy baby in the house.
Bwana Gossip, bwana Gossip, uko hewani. Uko vizuri?
Yeah. Niko good sana.
Umeshiba kabisa?
Bora kama unauliza kwa uchokozi.
Kicheko cha shibe. Hamna.
We vipi?
Kicheko cha shibe.
Umepoa?
Nimepoa sana na ndio maana tuko hapa na wana Gossip wanatazama sasa, unakometisha zaidi kama umesha subscribe na kubonyeza
Uko good? Yep. Alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata zote.
kupata taarifa zetu.
Na taarifa ni nyingi sana.
Una power? Power unayo?
Lakini kuna wakati naishiwa na zinaisha kabisa nikikutana na Lukuga.
Zinaishiwa kabisa. Pole. Pole sana.
Hatari kweli, hatari.
Story ni nyingi sana huko kwenye mitandao ya kijamii, vitu vimehappen sana.
Yep.
Of course ni Mbosso na Diamond.
Yep.
Tukuulize kwanza huko wapi?
Bwana kwanza kama una vibe sana.
Vibe. Unajua kwanza napenda sana story inahusu Diamond. Napenda story inahusu Mbosso.
Ndio maana umekuja na vibe sana bro.
Kwa hiyo lazima kwanza niwe na vibe na hao watu wawili kwa sababu nawakubali.
Changamka, changamka kidogo kwa heshima.
Changamka kidogo, na kuchangamka kwenyewe ndo hivi sasa. Sasa Diamond na Mbosso wamekinukisha sana kwenye mitandao ya kijamii.
Yep. Vita ni vita mura, vita ni vita mura.
Ukiuliza ni nini? Ukiuliza nini hasa tatizo?
Tatizo ni power.
Watu wanaishiwa power. Power inaisha.
Tatizo ni power. Power imezaa mambo. Sisi tulijua tu power kwenye mahusiano, watu walipendezwa nayo, ndio maana ikatrend sana. Lakini pia hata kwenye kazi, kwenye urafiki, kwenye undugu, power imeleta mushke mushke.
Balaa ni zito sana.
Balaa ni zito.
Unajua hivi vitu vinavyozidi kwenda kila siku.
Yep.
Mimi naona mchango wa Baba Levo na Mwijaku ni mkubwa sana kwenye muziki wetu wa Bongo Flava. Makofi kwao!
Kabisa.
Mmetisha sana Baba Levo na Mwijaku. Kuna vitu wanavichimbua walikuwa tuvijui sisi.
Tulikuwa tuvijui, kuna wakati pia tuwape heshima yao.
Lakini leo tunavijua vizuri.
Tulikuwa hatujui bwana kama ndugu yetu anashiriki bwana, alishiriki pia kwenye Power. Tulikuwa hatujui kama Lukuga naye melody fulani.
Amemwandikia sana Mbosso. Tulikuwa tujui sisi.
Kumbe sio wimbo mmoja.
Nyimbo kibao, yaani ukizikusanya nyimbo ambazo kaandikiwa Mbosso na Diamond, unatengeneza album hizi.
Hatari. Mi kuna kipindi nilikuwa sehemu nikasikia watu wanazungumza. Wakasema yani WCB nzima ambao wanaweza kuandika nyimbo ni Mbosso na Zuchu.
Hiyo story mimi nishaye kuisikia.
Nilisikia kitu. Kwamba Mbosso na Zuchu. Kumbe hata
Mpaka nani Rich Mavoko kipindi kile kina Rayvanny huoshwa shwa kimemlamba.
kumbe muoshwa naye huoshwa. Muoshwa, huoshwa. Kimemramba.
Sasa taarifa zinasema ya kwamba baada ya majambo kutrendi kwa Mbosso na Diamond, taarifa zikawa ziko way down, hatujui kipi kinaendelea.
Ndio. Yep.
Lakini baada ya Mbosso kuongea ama kuzungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram, tukaona okay, kumbe ile jambo ni kubwa sasa, sio masihara tena.
Na tukashindwa tushike lipi. Yes. Sio jambo dogo tena.
Baada ya Mbosso kusema kwamba na nini sijui, shule hamna shule ndogo.
Unaambiwa hamnaga shughuli ndogo siku zote. Hamnaga shughuli zote.
Yaani ukienda shule hakuna ubwabwa.
Watu tena eti mambo tena ya kuzunguka mbuyu tena, mimi nikasema
Mambo gani tena hayo? Sasa bana Sami, acha.
Bwana adabu unachelewa sana. Kuna ile kauli ya Kizungu inasemaga stop beating around the bush. Acha kuzunguka twende basi.
Nita kick the bucket.
Yeah, of course. Mimi natamani sana.
Unajua maana kick the bucket nini? Ni kufa. Shauri yako, wewe itikia itikia tu. Ni kufa.
Kijana tuongozane.
Asante sana. Sasa Diamond bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram kaandika vitu vingi sana baada ya majambo ya Mbosso, Mwijaku, Baba Levo kuzungumza, akashusha mikeka.
Yeah. Vingi sana.
Hii mikeka ina filamu kama Devil Kingdom za Kanumba part 1 na part 2.
Yaani sio mikeka. Yaani series. Yaani Diamond kaka series.
Series 1 na 2.
Yaani kuna alafu pia ina episode. Yaani part 1 ina episode yake, part 2 ina episode yake, part 3 na 4 ina episode yake.
Part 2 ina episode yake. Uzuri ni kwamba hizi part 1 mpaka part 3, 4 na 6 huko Sami tayari ameshazifungua kwenye voice over.
Yeah. Yep. Of course.
Fika hapo YouTube hapo ipo ambayo Sami amekufungulia yote kakusomea mkeka mzima.
Naam.
Lakini sisi tuna summarize hapa kwa uchache ili utamu pia usipotee.
Kwa uchache tu. Sababu kuna wale watu ambao ni wavivu wa kusoma. Sasa sisi tuko hapa kwa ajili ya kuweza kusummarize kidogo na kufikishia lile ambalo linaendelea mtandaoni.
Tuna summarize. Wewe si mwana gossip.
Kumenuka ni pamoto. Mimi sikatai kwenye hili hata siogopi.
Wewe si
Siogopi noa nyeusi. Mimi siogopi. Naanza na hii jina langu Mpole. Part 1, part 2.
Sasa hapo kwa sababu huu mkeka ni wa ule wa ngoma ambazo Diamond anasema ya kwamba Diamond unajua kalalamika kwamba Mbosso aliwahi kumfuata Diamond akamwambia ya kwamba Rayvanny si wa kufanya naye ngoma kipindi kile ambacho Rayvanny ametoka WCB ameenda kujitegemea Next Level Music.
Naanza na part 1. Kalalamika ya. Hey. Yeah, of course.
Akamwambia sio mtu wa kufanya naye kazi. Yaani kaenda kumnyea.
Lakini kweli tuliona ndio baada ya Rayvanny kutoka, Diamond akaachia ngoma ya pamoja na Rayvanny na ilifanya vizuri.
Tongoze.
Na baada ya Ntongoze ndo tukasikia iliongozana Ntongoze na Yataniua ambayo ni ya Mbosso. Kwa hivyo katoka Rayvanny akaja kufanya nani? Labda hasa mbona umefanya naye basi na mimi tufanye.
Na mimi tufanye.
Ilikuwa hivyo mimi.
Sasa baada ya kufanya Diamond kumbe moyoni alikuwa anajua kuna jealousy inaendelea baina ya Mbosso na Rayvanny, lakini yeye ni mtu mzima.
Na Rayvanny. Yeah. Si ni brother.
Ni mtu mzima, brother. Akaamua atulie, masuala mazima yaende ili vijana wasije akagombana baadaye.
Of course.
Kumbe sisi tunamuonaga Mbosso ni mtu ambaye yuko so low key, sio mzungumzaji sana. Na ukiangalia kwa 90% ambacho Mbosso huwa anakipost, angalia kipindi kile wakati Enoch Bella amezungumza, Mbosso aliandika waraka.
Yeah. Aliandika waraka wa kutosha.
Unaona kwa maana Mbosso ni mtu wa maana sana.
Yaani waraka wa mtume.
Mtu wa maana sana.
Kwa watu wote.
Baada ya hapo Baba Levo aliandika vitu vyake, Mbosso akaandika waraka.
Yes.
Wakamwona ni mtu wa maana sana. Sasa kila mtu anamchukulia Mbosso ni msanii fulani positive, yani sio mtu ambaye ana makuu hata kwenye majibu yake, katulia na nini.
Katulia, hana mambo mengi, anajali mambo zake tu.
Kumbe Diamond anayajua ya kijana wake, na ndio maana akawa ametulia kimya.
Kumbe kajamani ka silent killer. Ka silent killer.
Balaa. Sasa ndo hicho.
Sema kanajua kula na kipofu.
Yani ni mtu ambaye yuko vizuri, akiona chukua na mfukoni.
Yeah. Fresh kabisa. Alafu tunacheka yani.
Tunacheka vizuri tu, maisha yanaenda. Kuna mtu anajua kwani?
Unajua hata kwenye maisha ya kawaida, hata majumbani hiyo ipo pia. Kuna yule mmoja lazima anakuwa kidogo silent killer yani.
Anachukua.
Ogopa sana ile ni anang'ata afu na ku
Anapuliza. Haya ndo majambo yamekuwa makubwa sasa.
Twende.
Baada ya hapo ikabidi Diamond aje kuzungumza makubwa ambayo tulikuwa tuyafahamu kuhusu Mbosso.
Na amezungumza mengi.
Ndio hayo, kayazungumza mengi kwamba wewe unasema na kuibia yani ngoma zako kwa kipi hasa? Unaniandikia kwa lipi hasa?
Kuna neno moja nimekutana nalo nikasema Diamond naye ana vijinanili kwa mbali kama vya lile kabila vile.
Kamwambiaje?
Eti hiyo vijibongo flavor.
Vijibongo flavor.
Mimi niachie VP vinyimbo vya Kiswahili vya nini na vigawa tu havinifikishi kimataifa.
Yeye ana nyimbo zake za kimataifa. Yaani akwambia hizo anazo kibao, yani kazi hifadhi nyingi sana kwenye library yake.
Unaijua Komasava wewe? Unaijua Yope? Vipi kuhusu wa niko na Koffi Olomide? Ila kweli angalia tu hapo.
Hatari.
Leo niko sahihi.
Wewe si team Diamond, hakuna shida.
Mimi sina timu, mimi nimesema tu nimeangalia uzito wa ngoma.
Kwa sifa ambazo amezitoa.
Sawa, kafanya na watu kimataifa. Angalia Yope, kafanya na nani kutoka Kongo. Angalia wa kafanya na Koffi Olomide ambaye ni baba wa muziki wa Kongo. Sio hilo vizuri. Lakini pia angalia ngoma nyingine number 1 remix alifanya na nani? Na Davido.
Davido.
Utamwambia nini bwana?
Ni balaa.
Angalia Komasava.
Alafu umenikumbusha kipindi ambacho amekuja Koffi Olomide kwenye jumba la Wasafi, alikuwa anatambulishwa Mbosso. Yani Koffi anamtambulisha Diamond, anamtambulisha Koffi kwa Mbosso.
Off. Mbosso.
Huyu msanii wa manake Koffi alikuwa hamjui nani.
Yes. Mbosso.
Kuna vitu vingine ukivisummarize unajua mnaonekana nyinyi ni maadui. Ni majambazi kabisa. Msoma huo waraka wa Diamond ambao ameandika kuhusiana na ngoma ambazo amemwandikia Mbosso.
Ladies and gentlemen, allow me to introduce to you. Naomba niwasilishe.
Wasilisha.
Naanza na part 1 inasema, kwenye maelezo yako unafosi kunijumuisha ukidai tunakuonea wivu.
Twenzetu.
Yaani mie nikuonee wewe wivu kwa kitu gani haswa?
Wivu.
Halafu mie itanisaidia nini haswa? Kumbuka Diamond ni mtoto wa Tandale.
Watandale mwenyewe huyo.
Yaani niache kupambana na harakati zangu za kuona toboa vipi duniani, nikae kitako na kupangia njama wewe? Yaani kwa lipi labda, na kisha itanisaidia nini labda? Nitake sifa kupitia Power. Power imehiti kuliko nyimbo ya Sele nchini? Jua Sele wewe.
Selemani we, Sele.
Je, Sele uliandika peke yako? Uliona popote nimeenda kujisifu? Part 1.
Part 1 hiyo imeishia hapo.
Part 2. Part 2 ndio orodha zile ngoma ambazo Diamond alishiriki kumwandikia Mbosso. Sawa. Kuna ngoma kama Hodari, Nadekezwa, Maajabu, Tamu, Over, Watakubali, ngoma ya Tamba, Moyo, Sina Nyota, Baikoko, Shetani, Shida, Asalamu, Ulikuwa Wapi, Yataniua, Yes, Sonona, Nimekuzoea, Sina Nyota. Lakini takriban 90% ya nyimbo zako zote, kama kuna nyimbo ambayo niliandika kwa kiwango kidogo, basi labda 20%.
20%.
20. Na takriban nyimbo zako zote nimeandika kuanzia 40% 50, zingine nimeandika hadi 90%. Hapo sasa kuna viitikio, vesi, michezesho na kadhalika, na zilihiti kila kona. Wapi ulishanisikia najisifia hilo?
Sawa.
Sana sana naonekanaga kama wewe ndo unaniandikia mie nyimbo, wakati uhalisia mie ndo nimekuandikia nyimbo zako nyingi tena kuliko wewe ulizoshiriki kwangu. Naomba kuwasilisha.
Napokea. Napokea.
Twende.
Sasa turudi nyuma kidogo kwenye wimbo ambao wa shida, natoka kwetu Kibiti na kwa Dar es Salaam sijui na nini.
Naam.
Ukiangalia ule wimbo ulivyoandikwa ni historia ya Mbosso.
Ya Mbosso.
Kwa hiyo kama Diamond kachangia kuandika, je, kaandika sehemu gani?
Kilungi. Ndio hapo.
Tunaanza kujiuliza hapo.
Kaandika wapi?
Kwa sababu Mbosso alichokiimba karelate na maisha yake.
Ni uhalisia. Ni sawa, mfano ni sawa na useme labda ule wimbo wa Harmonize Never Give Up. Atokee mtu aseme kwamba alichangia kuandika, na wakati ni maisha halisi ambayo Harmonize aliyapitia kabla hata kuwa star, kabla hata kwenda kule kuimba Malaika, alafu kidogo ili nalo Malaika bwana.
Kaandika yeye. Ya kwake kabisa. Maraika, Maraika, sio Malaika. Yeye aliimba Maraika.
Ah, kumbe zile ara na elo.
Ara na elo. Ndo zilimshinda. Zilimshinda ara na elo ndo akabidi amove.
Lakini kuna kitu ambacho Diamond alikisema pia kwenye hizi moja kati ya waraka wake kwamba kuhusiana na ngoma ya Mbosso, angalia hata challenge zinazofanyika, asilimia kubwa wanaimba verse ambayo Diamond ameiandika.
Sasa kwenye verse watu sasa hivi wanafanya challenge sehemu ambayo Diamond alikuwa analalamika na, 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 na. Unajua ukiwa studio kabla hujarekodi mara nyingi huwa unatafuta melody.
Oh. Yeah, of course.
Sasa Diamond yeye alikuwa anaitafuta melody. Ndio ile na kama penzi ni chupa la bia.
Yeah. Ni chupa la bia nipe.
Sasa ile melody imetengenezwa na Diamond.
Okay.
Kama tulikuwa tumeiona wote ile video wakati yeye anapita na na na. Kwa sababu mara nyingi melody inatafutwa bila kuimba.
Yeah, of course.
Baadaye ndio unatia maneno, unaandika.
Ili unaangalia kama inaendana na melody alafu ngoma inapaa.
Naam, sasa pale inaonekana melody imeandaliwa na Diamond. Mbosso akaja kutia maneno na pengine pia hatujui labda maneno pia aliandika Diamond.
Hatuwezi kuelewa.
Hatuwezi kujua.
Si ndio mambo ndio yameanza.
Ndio ameanza.
Bado jua halijazama bwana. Story bado zinaendelea.
Bado vitu ni vingi kwa sababu Mbosso huenda akajibu. Na akijibu Mbosso.
Sasa mimi katika vita zote, yani mimi kama mwana gossip, hii vita nimeipenda sana.
Umeipenda eh?
Yani vita ambayo inaenda kwa ushahidi. Alafu sio viji ushahidi, yani kuna mafaili yani.
Na nikwambie tu kwamba Sami, kilichoandikwa hapo hakuna AI iliyotumika kuandika.
We.
Ni Diamond na kucha zake ambazo anazingata kwa meno. Yaani anaandika mwenyewe na simu yake. Sio kama AI imeandika, ni mikono yake mwenyewe ndio imeandika hapo na akaposti. Kaandika mwenyewe kabisa.
Naona kama vitu vimeanza kutoka. Haya.
Pengine kama anashirikiana na bibie, lakini ile yote kaandika yeye mwenyewe.
Labda pia tutapata kusikia labda kesho napo tutasikia mtoto wa Kopa na ikashiriki.
Bibie kachoka. Bibie kachoka anataka kufanya show.
Kachoshwa na nini?
Anataka kufanya show juzi, unajua show yake kavaa mabawa. Kataka kupaka matairi la baba yake.
Na kile kibendi, hivi kibendi kipo?
Sasa Yapi bwana?
Tunatunishiwa tumbo.
Ya, kalishiba tu.
Ka kigozi.
Alishiba. Hivi mabawa uliyaona lakini?
Yaona mimi sasa sikuelewa. Ni sikujua kama ni malaika mtoa roho.
Unajua kuna mabawa ya Tyla. Tyla alivaa mabawa kwenye moja ya show zake. Sasa kuonyesha ubunifu na yeye akavaa mabawa. Sasa mabawa alivaa yeye.
Ndio zile zile tunakop na gopesa.
Na profesa. Sasa mabawa alivaa yeye. Kwanza alikuwa oversize. Mabawa ambayo hata malaika wa mbinguni hawana. Alafu mabawa amna mabawa kwani hujaona?
Umeanza adabu, mimi simo. Mimi niende basi. Mimi niende. Sawa, niliona, mimi niliona tu ni sawa.
Mabawa yake kwanza mekundu.
Mimi niliona tu
Tafuta Biblia na Qurani kama kuna malaika anaandikwa na mabawa mekundu, hakuna.
ni meupe.
Ni meupe ambayo alivaa Tyla.
Sasa ubunifu. Ubunifu.
Ubunifu gani? Mabawa yake alikuwa anakuja mbele anafunika mpaka macho. Mabawa gani hayo? Ya X-Men au? Kwa sababu mabawa yanakaa hivi, haji mbele hivi.
Ka Spider-Man ka kike.
Mvua ikinyesha mabawa
Ushawahi kusikia kuna ile sikia Spider-Man wa kike. Kama usikie cameraman wa kike. Sasa ndo alikuwa, yani sio Spider-Woman, Spider-Man wa kike.
Kwa hiyo kwenye ubunifu bwana pale Zuchu alizingua bwana, atafute namna ambayo atakuwa hata kama unaiga basi iga vizuri, yani tafuta madesign ambayo yako vizuri, wakutengenezee nguo nzuri. Sio unavaa mabawa namna gani kama ubuyu. Bwana, story ni nyingi kumhusu Diamond na Mbosso, lakini pia hatujapata nafasi ya kumsikiliza Ama kuona Mbosso ameandika nini baada ya Diamond ku reply hizo message zake na kuziandika kwenye Insta story yake. So stories ni nyingi. Lakini wana gossip tukaona bora tupite na hii. Ila ukitaka kupata maneno mazima ama kila kitu ambacho kimeandikwa, basi kuna same voice hapo imepitishwa vizuri na mwanamama ambaye niko naye hapa, mwana gossip table.
Kumbe mimi ni mama. Wewe ni mwanamama? Usinizeshe bwana. Mimi Gen Z kabisa.
Gen Z.
Toto cha 2000.
Basi hamna shida Gen Z.
Wewe niache, mimi sio mwanamama bwana.
Sasa
Utakutana na kazi yangu hapa, kitoto cha 2000.
itakuwa imetisha zaidi na zaidi. Bwana, kitoto cha 2000, watoto 2000 wenzako wanakuangalia pembeni hapo, utakuwa umetisha sana. Wanakutazama watoto 2000 wenzako. So
Sasa hao ndio wazee sasa.
unajua iko vipi? Iko vipi? Mimi natamani kitu kimoja leo tukifanye, Sami.
Tufanye.
Tuje kufanya, lakini naomba leo tufanye.
Tufanye. Tufanye.
Tufanye.
Tufanye.
Mimi namtaka yule ambaye alikuwa anafanya naye hapa muda ule. Yule anaitwa nani?
Yupi?
Yule ambaye alikaa naye hapa. Mlikuwa mnafanya kitu hapa.
Kile ambacho kwa msikiza kule. Anaitwa Kunga Kane.
Kani?
Au yupi unamzungumzia?
Nani?
Kunga Kane.
Yuko wapi?
Aje.
Njoo.
Yupo.
Yuko wapi?
Kunga, njoo, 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 njoo.
Njoo, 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 njoo. Wewe njoo tu, njoo, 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 njoo hapo, njoo.
Amekuvutia nini? Amekuvutia nini? Usiogope.
Sogea. Mimi kuna kitu nilikipenda. Sikia. Wewe si umeona vazi alilovaa Zuchu? Si uliona? Wewe njoo waambie, kwa sababu nikiongea mimi naonekana mimi nina gugu. Kaa wewe waambie, kaa hapo.
Sasa mbona kaa awaambie?
Mwache awaambie.
Anawaambia kwa staili gani?
Yeye awaambie tu.
Hata kwa staili ile ile?
Nikisema mimi naonekana kama na force. Waambie ile vazi. Kwa mfano wewe ndio unamuona mtu kavaa ile vazi. Kweli ile vazi wewe malaika yule.
Labda malaika mtu wa roho. Israeli yule atakuwa.
Haya, sawa, si tunamaliza. Behind the camera, God Lee, Sammy Baby in the house. Unaambiwa vita vya panzi, furaha ya kongolo. Si tunaondoka kwa design hii hapa.